Kupendezwa kwa Mungu huwa kuna tabia ya kuchochea Mungu aachilie kibali kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na si tu kibali, huwa kina tabia ya kuchochea Mungu apate kumtambulisha mtu, atambulishe biashara ya mtu, atambulishe mtu kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako. Mungu lazima upate nafasi ya kumpendeza Mungu. Na kumpendeza Mungu, kazi mojawapo ni kuhakikisha wewe mpendwa katika Kristo ni lazima unafanya yale Mungu anayoyataka. Mahali Mungu anapokuambia acha, acha. Mungu anapokuambia toa, toa. Mungu anapokuambia omba, omba. Yule mtu anayefanya vitu kwa ajili ya Mungu anampendeza nani? Mungu. Na kwa tafsiri hiyo huwa inachochea kibali cha Mungu kiwe juu ya huyo mtu. Tumeelewana vizuri wapendwa? Na si tu kwa Mungu, hata kwa watu pia. Namna unavyowapendeza watu, unavyofanya mambo kwa ajili ya watu, ndivyo unavyochochea kibali kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.